14 kusimamisha shughuli kwenye kaunti iwapo mgao wa fedha kwenye kaunti hautatolewa katika wiki 2 zijazo. Mwenyekiti wa baraza la magavana Anne Waiguru ameongeza kuwa kaunti hazitaweza kutoa huduma kutokana na ukosefu wa fedha. David Alex na mengi kwenye mseto wa kaunti.
Baraza la magavana limetoa notisi ya siku 14 kusitisha huduma za kaunti iwapo kaunti hazitapokea mgao wake wa fedha katika wiki 2 zijazo. Mwenyekiti wa baraza hilo Anne Waiguru ameongeza kuwa kaunti hazitakuwa na uwezo wa kutoa huduma kutokana na ukosefu wa fedha, hali itakayopelekea kulemewa kwa shughuli muhimu kwenye kaunti.
We therefore call upon the CS National Treasury to immediately release the 94.35 billion owed to county governments without any further delay. By dint of this, the Council of Governors hereby issues a 14 days notice to shut down counties if February, March, April arrears are not released within the next 2 weeks.
Wakati huo huo, Rais mstaafu Uhuru Kenyatta ametunukiwa na kutambuliwa pamoja na wadau wengine kwa mchango wake katika kutoa suluhu ya amani kwa mzozo wa eneo la kaskazini mwa Ethiopia. Kenyatta alipokea tuzo hilo wakati wa kikao cha kutambua juhudi za amani kilichofanywa na serikali ya Ethiopia. Kando na hayo, kaunti nne kutoka Mlima Kenya zikiwemo Kirinyaga, Embu, Tharaka Nithi na Meru zitaunda muungano wa kiuchumi utakaosaidia kuleta maendeleo katika kambi zote nne za kisiasa za Mlima Kenya Mashariki. Akizungumza huko Embu, mwenyekiti wa baraza la magavana ambaye pia ni gavana wa kaunti ya Kirinyaga Anne Waiguru alibainisha kuwa magavana hao waliafikiana kwamba kila kaunti itatambua mradi mmoja ambao utaungwa mkono na kaunti zote za Mlima Kenya Mashariki. Hatimaye, serikali ya kaunti ya Pokot Mashariki imetangaza kugawa fedha kwa ajili ya kuinua vituo vya afya katika maeneo ya vijijini ambayo yana changamoto ya kupata maji na hivyo kushindwa kupata umeme. David Alex, Runinga ya Look Up.